Story ambayo ina trend sasa hivi ni kuhusiana na Simba Day ambayo inakwenda kufanyika mnamo tarehe 3 Agosti na inaambatana na matukio mengi ikiwemo utambulisho wa wachezaji pamoja na benchi zima la ufundi. Lakini press conference ambayo imefanyika leo hii na ndugu yetu Ahmed Ally alikuwa front kabisa kuweza kuelezea ni namna gani ambavyo wanakwenda kushiriki amini kukifikia kilele hicho cha wiki ya Simba, wenyewe wameita Simba Week. Na kitu kama hicho kinafanyikaga miaka mingi ya nyuma, na mwaka huu amesema kwamba ni kitu ambacho watakifanya ni kitu cha tofauti na miaka iliyopita, kutokana kwamba watakwenda kutembelea mbuga za wanyama wao kama mabalozi wa utalii nchini Tanzania, kuweza kuwahamasisha basi watu kuweza kujiunga na masuala ya utalii, kuweza kufanya utalii wa ndani, kuweza kujionea vivutio ambavyo vipo katika nchi yetu ya Tanzania. Na amesema safari hii unakwenda kutembelea mbuga ya Mikumi ambayo ipo kule Morogoro, na safari itaanza kesho majira ya saa 11, na wanasimba wote wanatakiwa kuwasili wakiwa na jezi ili kuweza kusafiri kuelekea huko Mikumi na kuweza kujionea kitu ambacho kinaendelea kule. Lakini kutakuwa na surprises mbalimbali kama vile watafanyiwa mapokezi na wanachama ambao wako Simba, matawi mbalimbali ambayo yapo kule Morogoro yanaweza kuwafanyia surprises mbalimbali, lakini pia uhamasishaji wa vitu mbalimbali, kutoa misaada kwa wasiojiweza na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo shamra shamra ni nyingi ambazo zinaendelea zinakwenda kutokea kwenye siku hiyo, ukizingatia kwamba Simba ni timu kubwa na ni timu ambayo ina image kwa taifa letu, kwa hiyo wanaweza kuleta impact kwenye masuala mazima ya utalii. Kwa hiyo ewe mwana Simba unapaswa kuwa na jezi tu ili kuweza kuhudhuria tukio hilo, kutokana kwamba kiingilio cha kule kinakuwa ni shilingi 5,900. Lakini amezungumzia kama ambavyo unamjua, amezungumzia masuala ya upande wa pili kwamba ni siku ambayo inakwenda kuwashangaza watu wengi na inakwenda kuwapiga bao watu wengi ambao walitarajia kwamba wanaweza kufanya jambo dogo. So far wanakwenda kufanya jambo kubwa na jambo ambalo litakuwa na msisimko na mvuto wa hali ya juu wao kama timu kubwa ambayo inafuatiliwa zaidi nchini Tanzania. Na pia amegusia kwamba ni timu ambayo imeongoza kwa mapato viwanjani, ingawa haikuwa na msimu mzuri, lakini imekuwa na mapato makubwa viwanjani kwenye msimu huu wa 2023/24. So tusubiri tuone ni kitu gani ambacho kitakuwa kinaendelea kwenye shamra shamra hizi. Tutaendelea kujuzana kwa maneno hapa na pale ambayo atakuwa anatoa shombo za hapa na pale, ambayo atakuwa anatoa mhamasishaji mzee wake speaker semaji la CAF and all that in NTV. Bye bye.